Ya kwetu sisi. Maana wasije wakasema ya kwetu sisi wale wewe.
Sisi tunaadhimisha Jumatano Kuu. Kuna jambo tumeona linafaa kuadhimishwa.
Na kitoka hapo unajua mpaka Jumatano tena.
Jumatano tena.
Ndio tuna.
Tumemaliza Jumatatu ile, Jumanne pia. Najua kwenye sikukuu hizi hamwezi kumaliza tu mkaondoka bila kufanya fanya na kupaweka sawa nyumbani. Kwa hiyo manake kuna sikukuu nyingine, Pasaka ya tatu. Sasa ile ya nne ndio ya mwisho kabisa ambayo hatutarudia tena kusherehekea. Baada ya ile ya nne ambayo ni Jumatano, tutakuwa tumemaliza sasa.
Jumatano Hapo tumemaliza.
Tutashukuru jamani kwa ushirikiano wenu.
Sisi sasa tunamaliza leo.
Sisi tumemaliza sikukuu Jumatano.
Jambo naipeleka mbali. Peleka wiki nzima rafiki yangu.
Hiyo hata watu wenyewe wale kwenye Biblia wakisikia wanasema kweli sasa wananchi wameamua kupatwa kwa Pasaka.
Kupatwa kwa Pasaka. Sawa bwana, karibu sana bwana.
Morning Express.
Bwana mjomba, nimeona vigogo wa ACT Wazalendo wamejifungia kwenda kujadili hali ya kisiasa Tanzania. Sasa najiuliza, mjomba bwana yeye huwa anachambua sana masuala ya siasa. Yale matamko yote ambayo yanatolewa hayatoshi.
Nataka niache siku hizi nijikite kwenye mahusiano.
Hutaki sasa.
Nataka niache nijikite kwenye uchambuzi wa mahusiano sasa hivi.
Tena siasa.
Zinanichanganya yani.
Sasa kuchanganya nini sasa mjomba na?
Ananichanganya sana na siasa.
Kwamba ufika sehemu uelewe.
Changanya sana na siasa.
Sasa bwana, kamati ya uongozi wa chama cha ACT Wazalendo chini ya mwenyekiti wa kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu imekutana hivyo jana katika kikao chake na katika kikao hicho bwana ambacho kimeketi Unguja hapo, wanakwenda kujadili mambo mbalimbali ikiwemo hali ya kisiasa nchini na mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu Oktoba. Sasa mjomba hapo unaweza ukaenda. Umeona? Sasa yaliyojadiliwa bwana na maazimio yake yanatarajiwa kuweza kutolewa siku hii ya leo kwamba nini wamekijadili na maazimio yake yamekwendaje. Pengine tuwatarajie ACT kuja na kauli zaidi ya zile ambazo wamekuwa wakizitoa mjomba.
Hapana. Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu kama unakumbuka mara ya mwisho wakati kabla hawajaenda huku kwenye kikao chao hiko wakasema hawakubaliana kinachoendelea.
Hapana, hawezi kufanya hivyo.
Na kauli hiyo wakisema baada ya kumwona Lissu wamekamatwa. Inawafanya wachechemke.
ACT wanafanya siasa. Wanafanya, yani tosha kusema wanafanya siasa. Tofauti na harakati.
Watu wenyewe wanafanya. Hapo sasa ndo nakuelewa.
Wao wanafanya siasa.
Kuna ku
Wakati wanakutana jana tayari mwenyekiti ameshachukua fomu ya kuwania urais. Wakati wanakutana jana tayari chama kimekwisha saini fomu za maadili kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Washama wakati wanakutana.
Wakati wanakutana kujadili hali ya kisiasa.
Na tayari kule Zanzibar tayari wa kugombea naye kachukua. Wa huku bara tayari ashachukua.
Wakati wanakutana tayari katibu mkuu Ado Shaibu ameshakiri wazi kwamba chama chao hakikongi nyoyo za mashabiki, kenyewe kinafanya siasa.
Kasha saini. Siasa.
Kuna kukonga nyoyo alafu kuna kufanya siasa.
Alafu
Kikonga nyoyo za mashabiki, kuna muda mashabiki wanataka wakonge nyoyo kwenye kususa. Sasa wenyewe hawataki kukonga nyoyo, wenyewe wanataka kufanya siasa.
hawasusi. Lakini lile la mwisho alilotoa kiongozi wa chama ujue ndio hilo linalifanya kukuuliza kwamba kama na wasiwasi pengine wakaja na ngumu zaidi ya ile ambayo wameitoa. So kauli ya mwisho walisema kwamba bwana, pamoja na hayo ambayo yamefanyika, kusaini sijui fomu za maadili, sijui kufanya nini na nini, lakini kwa lile ambalo kiongozi wa Chadema limemkuta linawafanya wao kuchechemuka zaidi.
Ambayo itawa Watakuja na siasa.
Uone yani ukiwa kwa uone wakifanya zile ngumu.
Watafanya siasa. Yaani watafanya siasa. Siasa ni kitu, siasa ni ngumu vile vile mjomba. Yaani usione kama nikisema siasa ni kama wamelainisha, watafanya siasa, watafanya inavyotakiwa kufanyika kwenye siasa.
Bwana mchungu wa mwenzetu unaonaje labda?
Sio, umenielewa mchungu?
Yes, kwanza
Mjomba kachambua vizuri yake.
mjomba amechambua vizuri kwamba unajua kuna vyama vya Tanzania hususan vya upinzani vinapitia changamoto sawa, lakini vinachukua approach tofauti katika kutimiza maazimio yao, malengo yao kama chama.
Malengo yao.
Na kila chama kinapojitathmini kwenye nafasi yake ya kisiasa huwa kinajiangalia chenyewe nafasi yake ya kisiasa kuna nchi husika, kinaangalia ukuaji wake kama chama, kinaangalia namna gani kama chama kinaweza kukua kitaasisi. Sasa kwa ACT Wazalendo wao kitazama, wamechukua maamuzi ya kitaasisi kuliko maamuzi ya kiharakati, kwa sababu ili chama kiweze kukua kinahitaji kiingie kwenye uchaguzi, kwa sababu ukiingia kwenye uchaguzi Kuna fursa ambazo utazipata zitakusaidia kukua kitaasisi kama chama. Kwa mfano, unapoingia kwenye uchaguzi ukipata 5% ya jumla ya kura za urais kwa mfano, utapata ruzuku kutoka serikalini. Ukiingia kwenye uchaguzi utapata wabunge. Kwa hiyo wabunge watakuwa ni political figure za chama. Ukiingia kwenye uchaguzi ukauza sera, maana ni kwamba utakisaidia chama chako kijulikane kwenye macho ya Tanzania. Sasa mtazamo wa ACT Wazalendo umekuwa ni mtazamo wa kitaasisi zaidi. Na kwa nini kwa hivyo? Kwa sababu wenyewe chama chao bado ni chama kipya mbele ya macho ya Watanzania. Katika kipindi ambacho Chadema wamepitia kama chama, yani ACT wapo katika ujenzi wa chama, ila Chadema washafika kwenye maturity stage. Sasa Chadema wamechukua mkondo wa kiharakati, kwa sababu Chadema ishawahi kuwa chama kikuu cha upinzani. Chadema ishawahi kupata wabunge zaidi ya 78.
Yaani hayo uliyosema yote ACT amesha, Chadema alishayafanya.
Chadema yes, yani katika hatua ambazo wanapitia ACT Wazalendo, Chadema ashapita.
Chadema alishapita.
Kwa sasa maamuzi ya taasisi huwa yanategemea vile umri na ukomavu. Kama vile ambavyo nyewe demokrasia yenu ambayo mmeanza mwaka 92, kuna watu demokrasia wameanza mwaka 1776.
Ndio.
Kwa hiyo ujenzi wa taasisi unategemea umri, ujenzi wa taifa unategemea umri, hata demokrasia inategemea umri. Kwa hiyo hivi vyama vingi ambavyo vimechukua mtazamo tofauti wa kitaasisi, kwa sababu wenyewe vinaona kabisa kwamba fursa ya uchaguzi ni muhimu kwa hata kujijenga kuliko kufanya harakati.
Haya bwana. Haya. Hapo sasa tutakuwa tumeelewana.
Kwa hiyo wamefanya siasa.
Ndio umeishikilia hiyo, nitamwambia nani?
Napenda wanavyofanya mimi.
Nitamwambia jamaa yangu.
Mimi ni mmoja wa mashabiki wa wanachofanya ACT, yani
Nitamwambia jamaa yangu.
wenyewe wanaita ado ado, mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Lakini
Yani hutakiwi waelewe sana.
ndo wanaondoka.
Ndio wanaondoka.
Wanaondoka hivyo.
Haina shida hiyo. Sawa, sasa tuachane na hilo bwana, tazame taarifa nyingine. Leo nimeamua tuanze na siasa leo mjomba.
Safi safi. Ndio maisha yenyewe.
So umeniambia bwana siasa. Kwa ngoja tuanze nayo.
Ndio maisha yenyewe. Ndio maisha.
Morning Express.
Sasa wakati ACT Wazalendo wenyewe wanalo hilo ambalo linaendelea bwana, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jana naweza kusema kama wameliamsha. Itakuwa sawa hapo mjomba. Jana wameliamsha kupitia kwa wakili wake.
Mwanasheria.
Mwanasheria mkuu wa chama.
Mwanasheria wa chama.
Rugemeleza Nshala.
Wameliamsha kwa hiyo. Kwa sababu kama kwa zinatoka tu zile kauli zile nini nini, lakini kujitokeza hadharani kuzungumza na waandishi wa habari huku wakisema bwana kanuni za maadili haziwazuii kama wameliamsha.
Haziwazuii kuingia kwenye uchaguzi.
Sasa amezungumza mengi hivyo jana. Kubwa zaidi ni mwanasheria mkuu wa Chadema Dr. Rugemalira, ana Rugemeleza Nshala.
Rugemeleza Nshala.
Kumradhi hapo ni Rugemeleza Nshala. Yes, bwana yeye amezungumza masuala mbalimbali na waandishi wa habari hivyo jana kuhusiana na kuelekea uchaguzi wa 2025 na masuala yale ya kusaini fomu ile ya maadili. Amesema bwana, sababu za chama au mgombea kutoshiriki uchaguzi mkuu zimetajwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si vinginevyo, na kinachofanywa bwana na tume hiyo ni propaganda kutaka kuiondosha Chadema. Sasa nikawa najiuliza, mara ya kwanza Chadema walisema no reform no elections.
Mpaka sasa hakuna reform wanazotaka wao ambazo wanadai wao.
Na lakini safari hii mjomba, kama
Wanaodai uchaguzi.
wanataka yani wanaonyesha kila namna ya kwamba kama wanahitaji
Ni kama jana kuna mtu mmoja alinipa hiyo hoja akaniambia ni kama Chadema walikuwa wanasubiri dakika za jioni waingie kwenye uchaguzi.
ndo waingie.
Sasa mpira umeisha dakika 70, mvua imenyesha.
Si unaelewa? Yani mpira umeisha. Yani kwa sababu wanasema kwa mfano mtoto akikuomba kitu afu baba wewe unatakiwa umpe. Sasa kama ndo kama hivi baba kaamua kumpa mtoto, mtoto anakikataa tena kile kitu. Si umeelewa?
Yaani kama mechi ilikuwa inaisha dakika, ilikuwa ichezwe dakika 90.
Wao wakagoma labda dakika.
Wao ukaplani utafunga goli lako dakika 80. Mwenzako mechi imeisha dakika 60. Sasa hii mechi tungemaliza, tumeishia hapa. Sasa nadhani wanaanza jana nimemsikiliza mwanasheria vizuri, ni kama wanahama tena kwenye Kudai ile, sasa hivi wanadai huu uchaguzi.
Ile Na nilimuuliza jana nani hapa hivyo hivyo kwamba sasa hivi kama wasielewi sasa.
Kama wanaanza kudai huu uchaguzi.
Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa hawataki uchaguzi.
Sababu hata mahakamani wanaenda kwa ajili ya kupinga hizo kanuni.
Kwa ajili ya hii. Mara ya kwanza walikuwa kama hawahitaji uchaguzi, wanahitaji reforms.
Mara ya kwanza ilikuwa yani hakuna haja ya kufanya uchaguzi kama hakuna mageuzi,
Kama hakuna mabadiliko.
Na tulitegemea kwamba baada ya kile kilitokea kwenye tume kingekuwa sio big deal kwao, kwa sababu
mabadiliko.
Kwa sababu wao hawashiriki.
wao huo uchaguzi hauwahusu, wao wenyewe wanapambania kwanza mabadiliko
Ndio hicho mimi ninachojiuliza sasa.
Lakini ukimsikiza jana mwanasheria mkuu wa chama inakuonyesha kwamba yani ni kama watu ambao wanahisi bado wana haki ya kushiriki uchaguzi
Kwa hiyo walikuwa na
bila reforms
Yani ni kwamba reform ni kweli hazipo. Sawa, na hazijafanyika. Lakini ambao
ambazo wanadai wao.
Ambazo wanadai wao, yani tuzungumzie wanazodai
wanadai wao.
Wanazodai
wao.
Wanadai wao.
wao.
Safi.
Kimsingi ambazo wanazodai vyama vingi vya upinzani. Kwa sababu mtazamo wa kuziangalia zile reforms zinatofautiana kutokana na chama husika,
Husika.
Ndio, ndio.
approach, yes.
Ingawaje za mwanzo ambazo walizipigia kelele zilipelekwa bungeni kama mnakumbuka, zikabadilishwa, kuna issue ya jina.
Ndio. Ambazo wanaona pia kwamba zimebadilishwa kwa malengo ya chama kingine yani.
Sasa
Ambazo kumbuka mara ya kwanza zilizungumzwa zile zilizobadilishwa.
Kwa sasa ukiangalia kwa mfano hebu tazama kwa mfano hayo masuala kwa mfano aliyosema Mheshimiwa Lissu wale kwamba watoto wasiandikishwe daftari la wapiga kura, sio akasema masuala mazima ya polisi kwa mfano kuto kuingilia masuala ya uchaguzi. Sasa ukimtazama ukimsikiliza mwanasheria jana anasema yani kwa hoja za kimsingi ni kwamba ni kama Chadema bado ina fursa ya kuingia katika uchaguzi. Ni kweli reform hazijafanyika, lakini kama chama yani mapambano yao ya kudai mabadiliko ni kwamba hayawazuii au hayatoi fursa ya wao kutoingia katika uchaguzi. Sasa swala la msingi ni kwamba ambao limeibua nafikiri mijadala kwa watu wengi. Cha kwanza, kuna wadau wa demokrasia ambao wanahisi kama Chadema isiposhiriki demokrasia itakuwa imekosa upinzani. Sawa eh? Kwa sababu kune siasa tunahitaji chama tawala. Kwa sababu ukiangalia Chama cha Mapinduzi kama chama kina sifa karibia 5 kama chama, tofauti na vyama vingine. Na ukiangalia chama cha Chadema kina sifa za tofauti tofauti na vyama vingine 10 18. Kwa sasa ni kwamba wadau wa demokrasia wanasema kwamba kama Chadema isiposhiriki kutakuwa kama kuna ufuatiliaji na ule upenzi na hata ukuaji wa kidemokrasia utapungua. Kwa wana hofu dhidi ya mfumo wa demokrasia.
Demokrasia.
Sasa ukiwatazama Chadema wenyewe kwa jana mwanasheria mkuu anavyosema, kutokana na msingi wa katiba, kwa sababu katiba of course imeweka hiyo room, imeweka hiyo fursa kwamba kila mwananchi ana haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa. Ukisoma katiba yetu. Na katiba si ndio msingi wa sheria mama za nchi zote. Sawa, sheria mama za nchi. Kwa sasa kwa nini sheria za uchaguzi ziende kupinzana na mfumo wa kikatiba? Kwa sasa hapo ndio imekuwa ni msingi wa hoja wa Chadema. Kwa hiyo Chadema kuwatazama, japokuwa wapo kwenye mapambano ya kudai mfumo wa demokrasia na mfumo huru wa uchaguzi, lakini bado ukimsikiliza mwanasheria mkuu kwamba anasema tuna nafasi vile vile kwamba reform ambazo hazijafanyika haituzuii sisi kama chama kuingia katika uchaguzi.
Sasa kumbuka bwana anatoa kauli hii ikiwa ni sehemu ya kujibu bwana kauli ambayo iliwahi kutolewa na mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi kwamba Chadema imejiondoa kwenye mchakato huo baada ya kushindwa kusaini kanuni hizo kama ilivyofanyika kwa vyama vingine vile 18 vya siasa. Na akizungumza hivyo jana bwana waandishi wa habari, Dr. Nshala amesema pamoja na kwamba msimamo wa chama hicho wa bila mabadiliko hakuna uchaguzi, amesema kilichofanywa na tume hiyo kinapaswa bwana kusahihishwa, huku akidai kuwa nayo imesigina katiba.
Swali linaweza likawa kikishasahihishwa wataingia?
Jomba, leo maswali.
Sasa
Swali linaweza likaja.
Jana unajua tulikuwa na nani hapa? Kama Sam. Huyo jamaa, wale jamaa wa G
Ntobi nilimuona.
55
Ntovyo. Na
Nilinipa kazi sana nikiwa nyumbani, naona watu wananipigia simu. Nikamwambia mimi sipo kazini mimi.
watu wengi sana. Nilikuwa naambia rafiki zangu, wale walikuwa wanataka wao ndo yaani walikuwa wanautaka sana washiriki.
washiriki uchaguzi.
Sasa hatimaye firimbi imepigwa pia, mchezo haujaisha. Vipi na wenyewe?
Yaani swali la msingi kwa hata kwa Dr. Nshala lilikuwa ni Tume, kwa sababu hata magazeti nimeona ameandika kwamba tume iondoe, itoe ile katazo au ile tamko kwamba Chadema imejiondoa kikanuni, ilifute.
Kwa wale ambao walikuwa imejiondoa yenyewe kikanuni,
Swali langu lilikuwa ikishaifuta hilo taingia au mtarudi kwenye sasa hatutaki tena.
watashiriki au baada ya kuambiwa bwana nyinyi mpo amshiriki. Hebu tumsikie alichozungumza kidogo Dr. Nshala hapa kusema masuala mbalimbali, na moja jambo ni hili hapa ya kilaumu bwana jino kwa jino tume.
Alichokifanya Kailima kwa niaba ya ile inaitwa kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuwa ni upotoshaji wa hali ya juu wa sheria na kanuni zenyewe ambazo wanasema wamesaini, na kikubwa zaidi katiba ya sasa ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sifa za chama za kugombea kushiriki zimeainishwa na katiba. Sifa ya wagombea kugombea zimeainishwa na katiba, na masharti ya maadili si miongoni mwa masharti kutokusaini maadili ya uchaguzi si sababu inayo imetajwa na katiba ambayo bunge lilipewa mamlaka ya kuitungia sheria, na kwa maana hiyo kupoka haki ya vyama vya siasa na wanachama wao au wagombea wao kushiriki. Kwa hiyo tuliona kama ni upotoshaji, ni propaganda mbaya, lakini bahati mbaya imefanywa na tume, na ilikuwa inalenga kuwadhoofisha, kuwanyong'onyesha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na washabiki wao na wapenzi wao ambao wanaamini katika chama hiki. Mwetu uko pale pale. No reforms, no elections, kwamba tutahakikisha kwamba bila mabadiliko ya katiba na mfumo mzima wa uchaguzi, uchaguzi usiwepo, kwa sababu tunaamini kwamba uchaguzi huu jinsi ulivyo ukiingia tumepigwa. Ni kama nilivyosema, CCM wamechukua madume, majike, mizungu yote na ng'anda sita zote. Kwa hiyo wewe unakwenda pale umeshapigwa. Ni setup.
Morning Express.
Ni miongoni mwa yale ambayo ameyazungumza.
Sawa, mwanasheria mkuu huyo wa chama.
Ulikuwa na ni mwanasheria wa chama. Ulikuwa na maswali kibao lukuki
Maswali ni lukuki, lakini sasa sababu kuyajibu hapa
wa kuyajibu au? Ila sasa ni wa kuyajibu ni Chadema wenyewe. Kwa sababu haya maswali mengi ambayo tutajiuliza yanaelekea Chadema, sio sijui kwa nani wa kwa nani.
ni Chadema. Mimi nadhani tujipe muda, tusubiri, tusubiri. Hili ni jambo la kusubiri, ni kisheria na kuuliza wanasheria.
Nakumbuka naye alisema nani? Leo tutakuwa na wakili hapa baadaye, tutakuwa na wakili kwa watusaidie kwenye hizi sheria, tutawauliza maswali kadha kadha, watusaidie maswala haya yanakaaje sasa kwenye sheria.
Watusaidie.
Maana kumbuka John Heche juzi wakati anahojiwa akasema kwamba yeye anakumbuka alisaini hiyo form dakika za jioni kuelekea kwenye siku moja kabla ya uchaguzi.
Siku moja kabla ya uchaguzi.
Yeye anasema wakati wa ubunge, lakini si ndio? Kwa hiyo na hii anaweza kusaini, wanaweza kusaini wakati wote. Sasa kama mabadiliko
Na ukimsikiliza hata mwanasheria wa Chadema anasema kwamba hizi ni sheria za uchaguzi. Uchaguzi ushaanza, uchaguzi bado hujaanza.
Na kuna mtu aliniuliza juzi, uchaguzi tarehe ngapi? Nikamwambia sikiliza, silete matatizo.
Na kuna wakili pia, mimi jana nilikuwa namshirikisha, akaniuliza kwani uchaguzi wa tarehe ngapi? Mwezi gani? Nikamwambia bwana mwezi wa 10.
Tarehe
Nikamwambia tarehe bado sijui. Akaniambia ni mwezi wa 10 eh? Hizi fomu za maadili zimesainiwa lini? Nikamwambia bwana majuzi kati hapo, majuzi kati hapo.
juzi hapo, Jumamosi hapo. Jumamosi majira ya saa 4.
Kampeni zilishaanza.
Bado.
Asa unasaini ili uanze sasa?
Nikamwambia kampeni bado. Asa kampeni zinaanza lini?
Bado.
Kuna mtanziko wa kisheria hapo.
Kwa hiyo unatakiwa usaini ukiwa unaingia kwenye kampeni au before.
Sasa ndo hatujui. Wanasheria tusaidie.
Kama sasa mimi sijui.
Wewe alikuonea sana.
Mimi sijui.
Hujasomea hayo mambo.
Nikamwambia mimi na sheria wapi na wapi?
Wewe ulisoma uandishi wa habari, mjomba, wanakutesa.
Kama mimi bwana mwandishi wa habari, akamwambia
Kazi ya kina Nshala hiyo anakupa wewe mjomba.
Eti ananiuliza mimi. Nikamwambia basi. Nikamwambia basi kama vipi? Nikamwambia basi na mimi basi. Lakini vitu ambavyo kweli kuna maswali kadhaa kadhaa hivi. Lakini wengine wakinukuu kwenye sheria kwambia usiposaini umebwaga manyanga. Haya, hayo ni ya Chadema.
Sawa.
Morning Express.
Ya CCM ni yapi sasa? Nimeona Wasira makamu mwenyekiti naye akiendelea kupiga za kwake, ambako yeye bwana amewasihi wa Tanzania wasikubali kuyumbishwa sasa hivi na vyama vya siasa. Sio chama, vyama vya siasa. Huyu ni makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira jana bwana, wakati akizungumza na wana CCM wenzie, anawaambia bwana kusema kwamba Tanzania wananchi sasa hivi wasikubali kuyumbishwa na vyama na wasikubali kuharibu amani ambayo tuko nayo sasa hivi.
Hivyo wanapokuwa wanasema hivyo vyama vya siasa wanakuwa wanamaanisha hadi cha kwake.
Nafikiri bakacha au
Sasa tutakuwa tunaishi vipi bila kuyumbishwa na chochote na yoyote?
maana anasema wasikubali kuyumbishwa na vyama vya siasa.
Vyama vya siasa kikiwemo
Si ameweka umoja Chama cha Mapinduzi, na wenyewe sio huwa wanazipiga ngenga vile vile.
chenyewe kisituyumbishi.
Wasituyumbishe Chama cha Mapinduzi, wasituyumbishe sijui Chadema, wasituyumbishe sijui ACT, si ndio maana yake? Wanasema vyama vya siasa Kwa maana na wenyewe CCM wanatoa matamko yao.
Vya siasa.
So nakumbuka lile ambalo limeshikiliwa.
Sasa wananchi wakae wapi?
Sasa hapo swali jingine. Kwamba wananchi au
Sababu ili ukimwambia mtu sikia usiyumbishwe yumbishwe na watu, maana yake unataka wakae eneo fulani watulie.
kae wapi?
Usiyumbishwe na vyama vya siasa. Naweka tafsiri tu umajinuni wangu naweka.
Yeah. Kuna eneo jingine linasemaje ile?
Naweka umajinuni wangu.
Wamajumui.
Umajumui. Vile mnakuita umajinuni, umajumui.
Umajumui, yes. Umajimui yani.
Wana
Umajumui wangu,
Wana
majumui.
wana
majumui.
Pan Africanist.
majumui wangu na uweka kwenye siasa.
Hebu tumsikie kwanza. Pengine labda amemaanisha labda vyama vingine.
Ai, labda.
Labda maana hebu tumsikie maana.
Na hizo kazi ndio zimefanya tuko leo hapa kwa urithi wa vyama vya zamani ambavyo vilitujengea msingi wa umoja mkubwa kabisa. Leo hatubaguani kwa makabila, leo hatubaguani kwa dini, lakini kuna watu huko wanaimezea mate amani, hawajui msingi wake. Wanatamani kuona tunaruana na kuuana sisi kwa sisi. Wameshindwa siasa, wanataka fujo, wanataka kuondoa amani, badala yake wapitie kwenye fujo.
Morning Express.
Na watu wanataka kupitia kwenye fujo bana.
Yeah.
Nakwaje tena sasa hapa? Kama watu wamefika sehemu nataka kupitia upande wa pili huko. Haya bwana, hayo ni ya siasa na tulikuwa tunapita nayo hapa kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Kwingineko bunge limeendelea na kumekuwa na taarifa nyingi kutoka bungeni pale. Bila shaka pia kwenye magazeti hapa wino mzito, muda mchache kutoka hivi sasa tutayapitia. So dakika ni 57 kuelekea 58. Tuondoke na moja tu mjomba, ambayo nimeona kumekuwa na comment nyingi sana na watu kupishana hili ambalo limezungumzwa na Bashe.
Sawa sawa.
Sawa bwana pale bungeni jana akisema kwamba yeye amewavaa TRA katika kuwataka wakulima kule chini kutumia mashine zile za EFDs. Sawa bwana, mashine za kielektronic kutoa risiti na vitu kama hivyo, akiwavaa akisema kwamba wakulima si sawa kutumia hizo mashine. Tumsikilize hapa akizungumza bungeni Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwaonya sa mamlaka hiyo kuhusiana na hili ambalo kidogo nafikiri tutaliangalia baadaye kwenye kibiashara zaidi.
Serikali inatoa ruzuku kujenga daraja, kutoa fedha kwenye kodi kujenga barabara, ni sawasawa na kumsaidia, ni sehemu ya facilitation kwenye shughuli za uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa imesemwa kuhusu juzi, jana amesema Mheshimiwa Rehema, kwa nini tunasainisha fomu? Na niwaombe wakulima wa tumbaku, ninajua kilio chenu cha ruzuku yenu. Serikali imeshatoa bilioni 13. Tunachokifanya ni kwenda kujiridhisha huyu Hussein Mohamed Bashe wa Ulyankulu, hii akaunti ni ya kwake, asaini mwenyewe kwamba hii akaunti ni ya kwake. Sasa mnataka tuzipeleke hizi fedha za wananchi bure, mitaani bure. La mwisho niongelee wakulima wa miwa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na wakilio kwa wakulima na nimeshaongea na ndugu yangu waziri wa fedha. Bunge hili halijapitisha sheria ya kuwataka wakulima wa nchi hii wawe na EFD risiti na EFD mashine. Hatukupitisha humu.
Haya siyo maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, siyo maelekezo ya chama kilichoko madarakani. Tunachotakiwa vyombo vyetu vya ukusanyaji wa kodi viende vikakusanye kodi kwenye eneo la formalization ambako tumewataka traders wawe na business license. Anayenunua mazao lazima awe na TIN na atatoa risiti ya EFD.